Na bageni na watu wengi, na namba zangu ziko kwenye social media, na watu wengi huwa wananipigia simu aidha kunipa kero niwapigie kelele, aidha wanahitaji vitabu. Sasa miongoni mwa watu ambao huwa wananipigia simu wanaohitaji vitabu ni wale wengi, baadhi yao wengi huwa wanapenda waonane na mimi ana kwa ana, wanione hata kwa sura. Sasa na mimi huwa sipuuzi watu wa namna hiyo, na ni kweli nimeonana na watu kadhaa, na wengi wakiwa watumishi wa serikali. Anakwambia bwana, mimi niko Dar es Salaam na najua una vitabu Dar es Salaam, lakini niko Mbeya kwenye kikao kazi cha siku mbili tatu, lakini nikaona uniuzie kitabu mwenyewe, usaini mwenyewe, nionane na wewe, nitafurahi zaidi. Sasa watu hao nimekuwa naonana nao, lakini kwa tahadhari kubwa, kwa sababu nimepitia maswaiba mengi yaliyofanya sasa niwe naishi kwa tahadhari nyingi. Kwa hiyo ninajua ni njia gani za kuonana na mtu ambaye sijawahi kuonana naye, na inakuwa hivyo. Kwa sasa majuzi nikapokea simu kutoka kwa bwana mmoja, ananiambia sio anaitwa nani, sikukariri jina, akasema anahitaji kitabu na yuko Mbeya, ametoka Dar es Salaam. Nikamwambia Dar es Salaam na kwenyewe kuna vitabu. Akaniambia angependa apate kitabu kutoka kwangu mwenyewe chenye saini yangu. Nikamwambia nitasaini kitabu na nitamtuma mtu wa bodaboda akuletee ulipo. Akasema ningependa hata nikuone, ningefurahi sana. Wewe mtu unayepigania taifa hili, mtu ambaye umejitoa mhanga, mtu unayepoteza muda kwa ajili ya Watanzania, ningependa sana nikuone. Alikuwa na maneno fulani hivi ya nani. Nikamwambia sawa, unataka kuniona? Eh. Na akasema njoo maeneo yanaitwa VETA. Sasa kwa taratibu zangu mtu ambaye sijawahi kuonana naye nina utaratibu wangu wa kuonana naye. Kwa hiyo nilimwambia anipigie simu baada ya lisali moja na nitamwambia yuko wapi. Kwa baada ya lisali moja akanipigia simu, nikamwambia siwezi kuja hapo uliponielekeza, na badala yake njoo Kabwe, mimi niko hapa Kabwe. Na kwa nini nilimvuta Kabwe? Nilikuwa nimeshaandaa vijana wawili, na pale Kabwe pana watu wengi sana. Kwa watu wale ambao umefika Mbeya, ni pana msongamano wa watu wengi kweli, na ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo nikaambia aje Kabwe, na alipofika Kabwe akanipigia simu, nikamwambia aje sehemu wanapouzia magazeti, kwenye meza ya magazeti, na mimi sikuwa pale, nikaenda kukaa pembeni, na kijana wangu mwingine akawa amekaa umbali fulani, na nikawa nimempa tahadhari kwamba ukishaona huyu mtu amekuja na naongea naye ukahisi kuna utofauti au vurugu, basi ukapigage picha au kuchukua video na kutoa taarifa ya kile kinachoendelea. Akaambia hamna shida. Baadaye kama baada ya dakika 2 nikaona kimya, nikawa nampigia yule mtu simu, nikampigia kama mara nne, wakati huo nikiangalia kwenye ile meza ya magazeti. Sasa kulingana na mrundikano wa watu pale, nikawa sijui ni yupi, kwa sababu simu ikawa haipokelewi, lakini kuna watu kama watatu walikuwa wanaangalia simu zao. Kwa sasa nikawa sielewi ni nani kati ya wale watu watatu. Nikakaa kimya. Baadaye akanipigia. Sasa aliponipigia na nikaona ameweka simu sikioni, mimi nikawa namuona, yeye hanioni. Na kwa mazingira niliyokuwa nayo huwa nikienda sehemu za public, nikiendaga sehemu za public huwa sipendi kujulikana zaidi. Kwa mara nyingi unakuta nimevaa barakoa na kofia. Kwa yeye ilikuwa ni ngumu kuniona zaidi ya mimi kumuona. Kwa mimi nikawa nimemuona wakati anapokea simu, wakati ananipigia simu, na nikapokea. Nikamwambia mbona nimekupigia simu mara nne na hukupokea? Umeona? Na mpaka nilitaka kuondoka. Akaambia no, nilienda kutafuta vocha. Wakati muda wote nimemuona amesimama pale yule mtu na hajatoka. Na nikamwambia ulikuwa unatafuta vocha ya nini wakati mimi ndio nimekupigia simu? Si ungepokea? Na nilikwambia niko kwenye magazeti. Akasema hata hivi niko kwenye magazeti. Nikamwambia mimi nimeshakuona. Kwa hiyo tulie na kuletea hicho kitabu. Nikakata simu na nikamwambia yule kijana wangu kwamba ninaenda kuonana naye. Kisha Kuna hali yoyote tofauti, nitakupa signal, wewe utajua nini cha kufanya. Mimi nikaenda kutokea nyuma ya yule bwana, nikamwambia bana, vipi, safi safi, ndo mimi, kitabu chako hiki hapa. Akasema kilikuwa ndani ya bahasha. Akaniuliza naweza kukitoa? Nikamwambia kaka, kitabu umekiagiza wewe, nimekukabidhi. Sasa unaniuliza matumizi tena, unaweza kukitoa ukifanyeje? Mimi sijui kama utataka kukitoa, utataka kufanya nini, hiyo ni la kwako. Mara akatokea wa pili, umeona, tukione kitabu nasoma tu kwenye mitandao, baadhi ya nani vipande, kwa kweli ni kitabu kizuri sana. Mara mtu wa tatu nikagundua hapa sio, hawa sio. Baadaye pale pale mara wa nne akatokea wa nne, wakaambia bana, bana Mdude, sisi tukwambie tu kweli. Nikamwambia niambie, na shida gani? Wakasema bana, sisi ni maafisa wa polisi, tumetoka makao makuu na tumekuja arrest. Nikamwambia kwa makosa gani? Wakasema baadhi ya maandiko yako kwenye social media yanazua taharuki kwenye jamii. Nikamwambia ndo hayo yaliyowaleta. Sasa mmeshindwa kunipigia simu, nasema mmetoka makao makuu na namba yangu mlikuwa nayo, si mngenipigia simu kwamba bana, njoo ofisi za RCO au kituo hiki, mimi ningeshindwa kuja. Umeona? Kwamba mnivizie, hata hivi tunakuheshimu kutokana na profile ulionayo kwenye hili taifa, status yako ni kubwa, kwa hiyo tusingeweza kukuvizia tu kama kibaka tu tukukamate tuanze kufunga mapingu na nini. Wewe ni mtu mkubwa sana kwenye hili taifa. Kabla hata hivi mmenivizia kwa sababu mngenipigia simu. Umeona? RCO wa huu mkoa wa Mbeya ana namba yangu ya simu. Umeona? Na namba zangu za simu zipo kwenye social media. Umeona? Mngenipigia tu simu, njoo sehemu fulani. Hivi ni kitu gani ambacho nyie mnahisi mimi naweza kuwaogopa mpaka nikawatoroka? Hivi mshawahi kunishinda hata mahakamani? Mmenishtaki mara ngapi? Na kesi zaidi ya 10 mmenishtaki. Kuna siku mshawahi kunishinda? Yaani kitu ambacho mpaka leo mimi ni wakwetu mkiniita. Kabla acheni upuuzi. Hamwezi kunitoa nyumbani. Alafu mnakuja kuniambia habari za kijinga hapa. Umeona? Unajua wewe profile yako ni kubwa sana. Nikamwambia sikiliza. Sasa hapa ninachotaka kukifanya, nataka kuwajulisha ndugu zangu na nataka kumjulisha wakili. Umeona? Bwana, nikamwambia sikiliza, mkienda tofauti nitapiga kelele, nitajaza watu hapa na hata ondoka mtu atamuua. Wakasema basi acha kaka, haina haja hiyo. Umeona? Wewe wajulishe hao au ndugu zako. Baadaye nikampa signal yule, nikampigia, nikamwambia sogea, akasogea. Na kijana mwingine yeye nikamwacha reserve aendelee kukaa pale eneo ambalo takiwa akae. Aliposogea nikamwambia na hao jamaa walikuwa wanasema nataka kitabu, kumbe ni maafisa wa polisi wanasema wametoka Dar. Sasa nimekuita wewe kama shahidi uwepo hapa na nataka kuzungumza mbele yao kwamba mimi siondoki hapa kwa sababu hawa watu mimi siwajui, wamevaa kiraia, gari waliokuwa nayo ni ya kiraia ambayo ilikuwa Land Cruiser hadi top mpya kabisa. Umeona? Kwa hiyo mimi kuamini watu hawa itakuwa mpaka askari wenyeji labda wawepo. Wakasema hilo wala hamna shida kaka. Na wenyewe walilazimika kufuata matakwa yao, ni kwa sababu pale pana watu wengi. Kwa hiyo nilikuwa nikiweza kupiga kelele, kwa kweli pale pangekuwa padogo, pangechimbika, na mimi nisingekubali kuondoka kijinga, na hata walioniteka wanajua. Umeona, sikutekwa kijinga kwamba nilichukuliwa kama kuku. Umeona, vurugu zilitokea nusu saa nzima mpaka risasi zikawa zinapigwa juu. Kwa hiyo wakaniruhusu wale askari wenyeji wakatokea askari kama watatu, na nikawa nawafahamu wanatokea ofisi ya RCO Mbeya. Umeona, nikawa nawalaumu wale askari, kama imekuwaje nyie hawa wenzenu wanakuja kimya kimya hapa, umeona, na wananivizia kama kuku, wanasema nataka kitabu na nini, kwa nini msinipigie simu ningeshindwa kuja? Umeona, akasema bana, hilo swala lilijadiliwa, umeona, lakini eti walihofia kwamba tukipigia simu kuita ungetwiti, alafu ungekuja na wakili na simu ungeiacha, ungekuja mikono mitupu. Nikamwambia sasa, kwa nini nisitwiti? Yaani mimi nimeitwa polisi nisitwiti? Nitatwiti ndio kwamba nimeitwa na polisi na wakili ningekuja naye. Kwani kuna ajenda gani ya asili ambayo nataka mimi nisiwe na wakili? Umeona? Na simu ni kweli nisingekuja nayo kwa sababu mna simu zangu nyingi huko polisi. Umeona? Nikamwambia na simu Central Dar es Salaam.
Na laptop. Umeona? Miaka 5 mpaka sasa hivi hiyo simu sijarudishiwa na laptop. Na simu mkoa wa Rukwa, na simu mkoa wa Songwe. Umeona? Sasa kazi yenu mtakuwa mkinikamata mnachukua simu. Umeona? Zinakaa huko na nitakaa mwaka mzima nasubiria simu. Umeona? Nikamwambia ni kweli msingekuja nayo. Umeona? Nikamwambia sasa hiyo ndio ilikuwa hofu yetu na nini? Ndio zikatumika hizo njia. Na baba sawa. Jambo lingine sasa, ngoja nipigie wakili wangu nimjulishe na nipigie ndugu zangu, alafu ndo tuelekee polisi. Wakakubali. Ndio nikapiga simu kwa wakili nikamjulisha, nikamjulisha askari niliowaona ambao nawafahamu wako kwenye ofisi ya RCO, na nikamjulisha kama kuna tatizo lolote litatokea au sitaonekana, basi hawa askari hawa wa RCO ambao nawajua, basi mdili nao wanyoshe maelezo wapi niliko. Nikampigia simu Masonga nikamjulisha, kwa sababu naye pia anafahamiana na wale askari. Nikamwambia unawafahamu wale askari wale? Yes, fulani na fulani. Nikamwambia sasa hawa wamekuja na askari wa Dar es Salaam kuja kunikamata. Sasa ikitokea kitu chochote sijaonekana au kibaya chochote dhidi yangu, basi mdili na hawa. Kama hata nipeleka polisi au sehemu nyingine au mahala pengine popote, dili na hawa askari. Akasema hamna shida. Basi wakataka kuchukua simu baada ya kuongea na ndugu zangu. Hapana, no, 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 siwezi kuwapa simu. Yakatokea mabishano, nikamwambia sikilizeni, mimi sio mjinga brother. Umeona? Na mimi ni mzoefu. Umeona? Yaani hii inayokamatwa sio ni mara 10 na ngapi, sio 20 na ngapi. Umeona? Nafahamu sheria, nafahamu utaratibu. Huwezi kuchukua simu yangu. Wewe umeniweka under arrest na simu yangu huwezi kuichukua bila kuisizi bila kuisizi kisheria. Umeona? Ukinyang'anya simu yangu maana yake wewe utakuwa umefanya robbery. Umeona? Wewe umefanya unyang'anyi kama wengine wanaofanya unyang'anyi. Kama una seizure note hapa, toa seizure note, usizi simu kwa maandishi, ni saini na shahidi ya saini ni kukabidhi hapa. Kama hauna, twende ukaisizi kituoni, simu itaendelea kuwa mikononi mwako. Mabishano yalikuwa makubwa, na mimi nitakusanya watu, napiga kelele hapa, watu watajaa. Umeona? Kabla basi, tulia tulia basi, weka na. Nikamwambia mna shida. Tukaondoka tukaingia kwenye hiyo gari yao ile Cruiser, wakaiwasha hiyo gari mpaka ofisi za RCO Mbeya. Nafika pale ofisini kwa RCO namkuta RCO na baadhi ya maofisa wengine. Nikamwambia RCO, mlishindwa kunipigia simu? Akaniambia hilo jambo sio la kwao, limetoka makao makuu. Nikamwambia sawa. Basi muda sio mrefu, kwa sababu wakili wangu alikuwa mbali, akawa amemtuma wakili mwingine, akawa amefika kwa muda. Kwa akawa wamefika pale. Zikafanyika taratibu za kusizi simu, wakawa wameshasizi simu yangu na mahojiano yakafuata. Basi wakaanza kwa kunihoji kwamba bwana, sasa kuna maandiko yako yamezua taharuki kwenye jamii na sisi tukaona tukukamate, umeona, kwa hizi tuhuma za haya maandiko yako. Nikamwambia sasa mimi naandika vitu vingi na mimi ni sauti ya watu, ni sauti ya jamii, umeona. Kwa hiyo ni vitu vingi naandika, kwa hiyo ni vema mniambie hivyo vitu nilivyoviandika kimoja badala ya kingine, alafu niwaambie ni kitu gani. Basi wakaanza kwa kunionyesha ujumbe ama tweet yangu niliyoandika kuhusiana na hujuma ya kampuni inayotaka kuweka satellite Tanzania kwa ajili ya kutoa huduma ya internet yenye kasi kwa bei nafuu, kwamba nimewatuhumu baadhi ya watu kwamba wamekula rushwa, wamepewa rushwa na makampuni fulani ili kuhujumu huu mradi ushindwe kufanikiwa kwa ajili ya masuala ya soko, kwamba masoko ya makampuni yatakufa. Umeona? Kwa hiyo wakasema hiyo tweet imezua taharuki katika jamii, kuwatuhumu watu na kwamba wamekula rushwa, wanahujumu mpango wa hiyo satellite ambayo tunakuja kutoa huduma ya internet yenye kasi kwa bei nafuu. Nikawajulisha kwamba mkae mkijua Kwamba harakati ni kama sanaa. Harakati ni kama sanaa. Kwa hiyo ninapokuwa naandika ujumbe kuupeleka kwenye jamii ama kuupeleka kwenye social media ili jamii iusome, ni lazima mimi nifanye mambo mawili, yaani najali mambo mawili. Jambo la kwanza ni ujumbe wangu ufike kwa walengwa. Jambo la pili ni ujumbe wangu usivunje sheria za nchi. Kwa hiyo nazingatia mambo hayo mawili, na ndio maana nawaambia kwamba harakati ni kama sanaa. Kwa hiyo katika andiko langu hilo nilizingatia hivyo vitu viwili, ujumbe ufike kwa walengwa na nisivunje sheria za nchi. Na ndio maana katika andiko langu lina viulizo, yaani nimeandika hiyo statement alafu nimeweka question, ninahoji kwamba kweli mnaruhusu ili swala litokee ili tukose hii fursa. Nini maana ya question? Question maana yake unahitaji ufafanuzi, unahitaji mamlaka husika zije na ufafanuzi, na ndio maana nimeweka question na pale nimeweka tuhuma na nimesema inadaiwa kuna watu wamepewa rushwa, akiwemo mzee wa bao la mkono kuhujumu hii issue. Sasa nini maana ya inadaiwa? Ukishaweka neno inadaiwa, maana yake hilo jambo bado hauna uhakika nalo, na mwisho wa sentensi kuna question, kuna kiulizo. Lazima mkae mkijua nini maana ya kiulizo na nini maana ya inadaiwa. Maana yake unahitaji ufafanuzi. Umeona? Kwa hiyo sasa basi, kama nyie mnaona katika hilo andiko langu kuna sheria nimevunja, mimi najua sheria na ni mzoefu na nimenishtaki mara nyingi, hamjawahi kunishinda hata siku moja, nimewashinda kesi zote, na ndio maana hata mlivyohama kwenye masaiba mkaanza kunishtaki kwenye madawa na kwenye nikawashinda, nikaambia basi nifungulieni chaji hapa, tuandike statement, twende mahakamani hata kesho. Wakasema sawa, tumekusikiliza, ngoja tujadiliane. Akatoka nje ya rasio na nadhani na aliyekuwa in charge wa wale wenzake waliotoka Dar, yaani huko akajadiliana, si kwenda kupiga simu, maana walisema swala lenyewe limetoka huko juu. Baadaye wakarudi. Waliporudi wakaniuliza kwamba sisi ni vyombo vya dola na moja ya majukumu yetu ni kupambana na mambo ya ufisadi ama rushwa, na hapo mwatuhumu watu kwa rushwa. Sasa sisi tunataka kwa mfano kuwahoji kuhusu tuhuma zao. Sasa na wewe umepindisha pindisha, umeandika si bao la mkono si kwa sasa sisi tunajua nani. Hata hiyo ni it's up to you, ni nyie wenyewe. Mimi namjua kwa jina la bao la mkono, kama nyie mnamjua kwa majina mengine, nendeni kamkamate muhoji hizo tuhuma. Umeona? Sasa tutajuaje kama ni waziri au nani? Kama hilo sasa ni la kwenu. Sasa jiongezeni wenyewe, kama mjui basi kaeni kimya, kama mtamjua basi nendeni mkamhoji kwamba bana kuna tuhuma hizi na hizi, ukweli uko wapi? Wakauliza swali lingine wakasema, sasa kuna hii message mtu alikutumia lakini umeficha jina lake. Message inaonyesha huyu mtu anasema mimi ni mtumishi huko, mimi ni mtumishi wa serikali, umeona, na siingii kwenye hivyo vikao vya kujadili hayo mambo ya satellite na nini. Mimi ni mshauri, sisi ni washauri tu, ni maafisa wa huko chini, lakini tulihongwa milioni 10 10. Vipi hawa watu waliopo huku ambao ndio wanaingia kwenye vikao walihongwa shilingi ngapi kuhamisha mpango? Hii message tuna huyu mtu unaweza kutusaidia ili yeye anaweza kutupa picha tujue waliohongwa na kina nani na nini. Kaambia no, siwezi kutoa information ya mtu ambaye amenifungulia ufisadi au rushwa. Umeona? Kwa sababu mkitaka tufanye hivyo tunarudi kule kule kwa Magufuli. Maana yake huyu mtu atakamatwa, umeona, mtamsumbua, mtafanya nini? Mwisho wa siku watu wataanza kuogopa kama zamani, hata wakiona ufisadi hawatasema, hawatatuambia ili tuyaweke, kwa sababu ataogopa kukamatwa. Na nikasema hatuwezi kuacha ufisadi ukaendelea kushika hatamu kwenye hii taifa, tutakemea popote. Umeona? Nikasema sio tu hao, je, polisi nawasema mara ngapi?
Umeona? Na wasema mara ngapi kwa ujinga mnaofanya kwenye hili taifa? Umeona? Mimi nitaendelea kusema tu. Akasema sawa. Kwa sasa huyu mzee wa bao la mkono ni nani? Nikaambia sasa nyewe wenyewe mtajua. Nimeshawaambia harakati ni kama sanaa. Naweza kuandika ujumbe kuwapelekea walengwa, alafu huo ujumbe kila mtu akatafsiri kwa anavyojua yeye. Kwa hiyo katafsirini huyo mzee wa bao la mkono ni nani? Kama ndo aliyewatuma basi mtajua wenyewe. Mimi sijui. Sasa unajua hiyo mambo yanazua taharuki kwenye jamii. Labda mimi masuala ya kuzua taharuki, mimi naandika ujumbe, nimewambia naandika ujumbe, nazingatia mambo mawili. Ujumbe wangu uiwakilishe jamii au ufike kwa jamii au ufike kwa walengwa. Pili, usivunje sheria. Lakini swala la kuzua taharuki, sio kuzua furaha, sio kuzua huzuni, hayo hayanihusu. Yaani mimi naandika ujumbe, mimi sijali kwamba huu ujumbe nimeandika, wengine utazua taharuki, kwa wengine utazua furaha, kwa wengine utazua huzuni, hayo hayanihusu. Unajiamini sana, kwa kweli unajiamini sana. Kama lazima nijiamini. Wakatoka tena wakajadiliana, kwa sababu jambo hilo peke yake tumehojiana karibia masaa matatu. Wakarudi. Waliporudi, kwa sababu tayari walikuwa wamesha simu ilikuwa mikononi mwao na nini. Waliporudi wakasema bwana, sasa hilo jambo tuachane nalo, umeshatuambia, umetupa elimu, sawa, tumekubali darasa lako kwamba harakati ni sanaa, ni kama sanaa, na wewe ni sauti ya watu, unaisemea jamii na nini, hatukatai, tuachane na hilo jambo. Haya, kuna jambo la pili hapa. Umelituhumu jeshi la magereza na baadhi ya watumishi kwenye wizara na baadhi ya wanasiasa kwamba wanahujumu maelfu ya tani za vyakula yanayozalishwa na magereza. Kwa kama vile vile jambo hili limezua taharuki kule umekwepa kwepa kwamba si umetumia sanaa na nini, lakini hapo mwaleta magereza moja kwa moja kwamba ni wezi, mafisadi, haiwezekani wasema wafungwa wanakula milioni 15 kwa siku, wakati magereza wana mashamba nchi nzima, mikoa yote yanayozalisha chakula, na hili limekaaje? Nikaambia ni kweli, wala sibadilishi hata sentensi moja, ni kweli magereza ni wezi. We taarifa hizo unaweza kuzithibitisha? Nikamwambia sikiliza, hebu rudieni kusoma hiyo statement nilivyoiandika, rudieni kusoma. Wakarudia kusoma na ilivyoandikwa kwamba kuna tetesi kwamba baadhi ya makamishina wa magereza, watumishi wa wizara na baadhi ya wanasiasa wanahujumu maelfu ya tani za vyakula vinavyozalishwa na magereza na kusababisha upungufu wa chakula kwa magereza na serikali na kufanya serikali itoe fedha za kwenda kununua chakula tena kwa magereza. Na hiyo statement inaendelea kwamba kwa mazingira haya ninaliomba bunge pamoja na mapungufu yake liunde kamati ambayo iende ikafanye tathmini kwenye mashamba ya magereza, mashamba yote ya magereza kwamba anamiliki heka ngapi za mashamba ya chakula, heka ngapi, heka moja inazalisha tani
Spread the cost of luxury with Indulgent Escapes by Jet2 Holidays.
What's timeless can still change. It can grow.
na tani ngapi za chakula, na wafungwa nchi nzima, mafungwa na mahabusu ambao hawazidi 30,000 wanakula tani ngapi kwa siku au kwa mwaka. Alafu bunge lifanye hiyo tathmini pamoja na miradi mingine, alafu lifanye tathmini kwamba je, kwa hii miradi na uzalishaji wa hiki chakula, je, kuna haja ya serikali kutoa fedha za kununua chakula kwa wafungwa? Nikamwambia ndio ilikuwa hoja yangu. Alafu bunge likishajiridhisha kwamba kweli kuna upigaji, basi itoe mapendekezo kwa serikali, na ikishatoa mapendekezo kwa serikali, rais sasa ndo anayo mamlaka ya kusema na kuagiza vyombo vya dola Vikawahoji hawa watu kwamba hizi tani za juu zinazopotea ziko wapi, kama mashamba kama tuna heka 30,000 za mashamba ya magereza nchi nzima, na heka moja inazalisha tani 2 za chakula, tani 2 za chakula, na heka 30,000 ni tani 60,000, na magereza wanakula tani 40,000 kwa mwaka. Na watuambie kwa nini kuna tani 10,000 na kufanya serikali inunue tani 30,000 na zingine za ziada. Nikaambia sasa, baada ya hapo Rais akisha agiza, baada ya mapendekezo ya bunge, nyie polisi ndio mnaingia hapa kwenda kuwahoji hao wahusika, lakini sasa hivi hamna mamlaka kwamba wewe ukaenda kufanya tathmini ya mashamba magereza yanazalisha kiasi gani, miradi walionayo inazalisha kiasi gani. Umeona? Nikamwambia ni kweli, umeona, kwa sababu msifanye hiyo hela ni ya kwenu. Hiyo fedha milioni 15 inayodaiwa wafungwa wanakula kila siku ni fedha wa Tanzania. Hivi can you imagine sasa hivi bunge likajiridhisha kwamba kweli mashamba walionayo nchi nzima, miradi walionayo na viwanda vinatosha magereza wao kujitegemea na kujilisha. Hiyo fedha ikaokolewa, inaweza kununua buti ngapi za polisi? Nyie mna vyeo huku juu, hebu fikiria askari waliopo huku chini ambao hawana buti. Tuna shida madarasa kiasi gani kwenye nchi? Tutajenga madarasa kiasi gani? Kama milioni 15 kwa siku. Umeona? Milioni 15 ni darasa moja. Umeona? Maana kila siku linaliwa darasa. Umeona? Moja kwa siku. Ni zahanati ngapi? Umeona? Zitajengwa. Umeona? Kwa mwaka ni shilingi ngapi? Kwa mwezi ni shilingi ngapi? Nikamwambia pesa ni ya umma, na nyie wenyewe mmekiri kwamba mimi naisemea jamii na hiyo pesa ni ya jamii. Kwa hiyo nina haki ya kuihoji, na ndio maana nime-address bunge. Niunde kamati ya kwenda kufanya tathmini kwamba kweli hawa watu wanahitaji fedha kutoka serikalini kwa mali walizonazo. Wao wenyewe wakatikisa kichwa wakasema, kama tumekuelewa, tumekuelewa, ndio maana tumeitana hapa tupeane ufafanuzi. Lakini ijapo mimi kimoyoni nikajua tu jamaa walikuwa na mipango yao mingine tu, sio hii kitu. Akasema kama tumekuelewa. Nikawaambia, kwa hiyo hoja yangu kwenye hilo usibadilishi hata nukta, kwamba bado nasimamia hiyo nukta kwamba lazima bunge liunde kamati kafanye tathmini. Umeona? Wakasema sasa wewe unajuaje haya mambo kwamba yana pengine magereza kuna wizi, kuna fanya nini? Nimekaa gerezani mwaka mmoja na nusu, na mimi wewe RCO umekuja gerezani mara ngapi? Umenikuta mimi ni nani gerezani kule? Mimi nilikuwa msemaji wafungwa na mahabusu. Vinapokuja vikao mbalimbali, inapokuja mikutano mbalimbali ya wadau waliopo gerezani na watu wanaotoka nje, amekuja waziri, amekuja kamishna wa magereza, wamekuja majaji, mahakimu, si ma DPP, mimi ndio nilikuwa msemaji wao. Umeona? Na unajua mimi wewe RCO umenikuta kule gerezani? Akaambia ndio. Mimi ndio wakunihoji mambo ya magereza, mambo ya magereza. Nyie jeshi la polisi na magereza ninawajua kama ninavyojua sehemu zangu za siri, hamna kitu nyie mtanidanganya. Wakawa wanacheka. Kama hamna kitu kinanidanganya. Mimi kila siku pale nilikuwa na hesabu. Nina hesabu kwa sababu nilikuwa msemaji wa wafungwa na mahabusu. Nilikuwa na hesabu. Kila siku naenda kuangalia lock up leo tuko wangapi. Na gereza lililokuwepo ni la kanda. Umeona? Lilikuwa linawakilisha mikoa karibia ya nyanda za juu kusini yote, kuanzia mkoa wa Ruvuma, Iringa, Njombe, mpaka kule Katavi, kwamba hii mikoa watu ukifungwa kuanzia miaka inayozidi 5, haya magereza mengine ni madogo, kwa hiyo huruhusiwi kukaa kwenye hayo magereza, utaletwa Rwanda. Alafu Rwanda ukifika ndio inaangalia yale magereza ambayo yanazalisha ya kilimo tu, yana uhitaji wa wafungwa kiasi gani, ndio yanasambaza kule. Kwa hiyo nikaambia ni gereza lililokuwepo ndio gereza pekee kwa nyanda za juu kusini linabeba watu wengi. Umeona? Ni gereza lilikuwa na watu 1300, na kila siku nilikuwa naenda pale kwenye ubao nasoma lock up na naenda jikoni. Leo wafungwa. Gereza lilikuwa na watu 1300 na kila siku nilikuwa naenda pale kwenye ubao nasoma lock up na naenda jikoni. Leo wafungwa na mahabusu wanakula kiasi gani cha chakula? Na nikasema kwa siku sisi tulikuwa tunakula kilo 700, kilo 600 za unga, kilo 100 za maharage, watu 1300. Wafungwa kwa wakati ule na mahabusu wakati niko gerezani walikuwa 28,000. Na kwa siku nchi nzima wanakula tani 21. Sasa wewe sio vitu kama hivyo unaniuliza kwamba navitoa wapi na mimi nilikuwa huko. Si kama wewe unaulizwa mtu akuuliza unatoa wapi masuala ya upelelezi wakati.